Sogea.
Raundi ya pili kati ya Young Africans dhidi ya Kagera Sugar, mchezo uliomalizika muda mchache kutoka sasa na kushuhudia mabingwa wa kihistoria Young Africans wakitoka matokeo sare ya goli 3-3, na hii ni hali inayodhihirisha mashabiki wa klabu ya Yanga hawajafurahishwa na matokeo haya, lakini pia hawajafurahishwa na namna ambavyo wao wanahisi waamuzi wamewanyonga, na kumetokea purukushani na vurugu kubwa hapa mpaka vyombo vya usalama, walinda usalama kuamua kuingilia kati kuweka mambo sawa ili hali iwe hivyo. Hivyo ndivyo unavyokuona mashabiki kadhaa wakiendelea kutoka huko wakiwa na manunguniko makubwa kuto kufurahishwa na hii hali. Tunakwenda kuzungumza nao muda mchache kutoka sasa, mashabiki mbalimbali utakwenda kuwasikia kutoka hapa hapa Bona TV. Hii ni purukushani za uwanja wa Taifa. Unaweza kuona wananchi jinsi ambavyo wamepandwa na hasira na mukari mkubwa kabisa, kiasi kwamba almanusura ashikane mikono, ashikane mashati, mashabiki kwa mashabiki, mashabiki na viongozi, lakini pia mashabiki na watu wa usalama. Mimi ni Isike Fred, lakini nyuma ya kamera Goldman Jiz Mtumbadi, lakini timu nzima ya sports tuko hapa, namaanisha Salma Muhomba Sports Lady, lakini pia Abu Ramadhani Mr. Koti. Wote tupo hapa. Ni majonzi, unaweza kuangalia VIP kwa mbali, unamwona engineer, lakini unamwona pia Antonio Nugazi na baadhi ya waandamizi, viongozi na mashabiki wa Yanga wakiwa wamepigwa na ubaridi mkubwa sana. Hii ni hali inayoshindwa kufurahisha. Ikumbuke kuwa leo ilikuwa ni siku ya kukata keki ya miaka 86 kuadhimisha klabu ya Yanga toka kuzaliwa kwake. Ni mchezo wa tatu mfululizo klabu ya Yanga haijapata matokeo, ukianzia mchezo wa kirafiki dhidi ya African Sports ambao Yanga alipoteza kwa goli 1-0, lakini mchezo wa VPL uliopita kati ya Mbeya City na Yanga, mchezo ulikwenda kumalizika kwa sare nyingine ya goli 1-1, na hii ni sare nyingine dhidi ya Kagera Sugar katika uwanja wa nyumbani wa Benjamin Mkapa wa klabu ya Young Africans. Kwa mbali engineer, namuona engineer akiwa hana sura ya furaha na bashasha, lakini pia Mshindo Msolla mwenyekiti wa klabu ya Yanga na yeye anaonekana hajui nini cha kufanya kwa wakati huu. Unaweza kushuhudia mtazamaji wa Bona TV, na sisi tunakuletea mambo haya yote mubashara mubasharika kabisa katika maeneo haya ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii ni Bona TV na hizi ndizo purukushani puruka puruka za mashabiki wa klabu ya Yanga, lakini pia kuna ubaridi au ni majonzi ya kuona wanapata sare ya pili mfululizo, huku hali ikiwa kwa mtani wao wa jadi Simba kama anapata matokeo katika michezo yake mitatu, ina maana uongozi wa ligi VPL utakuwa chini ya Simba, na sidhani kitu hichi kama mashabiki wa Yanga wapo tayari kukishuhudia, wako tayari kukishuhudia, hawapo tayari kabisa, na ndio maana unaona hasira kubwa kutoka kwao. Na sasa ni 1-2, mimi na kameraman wangu Man Jizi tunakwenda kuzungumza na mashabiki, utakwenda kuwasikia wakitoa madukuduku yao makubwa kabisa. Ni nini kimepelekea mpaka washindwe kupata matokeo katika mechi hii ambao wao walikuwa katika uwanja wa nyumbani? Ikumbukwe mchezo wa kwanza Da Young Africans walipata matokeo katika mkoa wa Kagera katika uwanja wa Kaitaba kwa goli 1-0, goli lililofungwa na Mukoko Tonombe kwa pasi ya Tuisila. Lakini leo hali imekuwa si hali. Unaweza kuona watu wa usalama, lakini mashabiki, lakini pia waandamizi wa klabu ya Yanga bado wanahangaika, hawajui waweke wapi miili yao, wapumzikie wapi. Hali sio nzuri kwa mashabiki wa Yanga katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, uwanja wa kisasa kabisa. Unaweza kushuhudia mtazamaji wangu wa Bona TV, na sisi tuko hapa kukupa kila kitu kinachoendelea maeneo haya, hatuondoki mpaka tujue nini ambacho kimefanyika hapa. Hii ni Bona TV, narudia tena, mimi ni Isike Freddy Eli Kapitano Mzoni, nipe chafu nikupe safi. Nipo na Genius Jiz, kameramani bora wa kizazi cha TikTok, akikuonyesha kila kinachoendelea hapa. Lakini Abu Ramadhani Mr. Koti yuko hapa, lakini pia usisahau kuwa Salma Muhomba Sports Lady pia yuko maeneo haya.
Unaweza kuona bado mashabiki hawajatoka. Bado mashabiki wa Yanga hawajatoka wote kumalizika. Vikao vimekuwa vingi vya mashabiki wa Yanga wakiendelea kujadili ni pepo gani baya limeikumba klabu yao. Leo hii walikuwa wanakata keki mbele ya kiongozi wa serikali ya wizara, lakini mambo hayajakuwa mambo, hali sio nzuri.